Jamani, hatari. Anaishi kwa usherati na utapeli. Amelala na bibi za watu kanisani kwenye madhabahu hapo mbele,
Unalala na watu kwenye pulpit hapo mali watu wanakaa wakiabudu, wakipiga magoti, wakiomba Mungu msamaha.
Kumbe hizo mali zote hazikuwa mali safi. Unajaribu kunitisha na vitu zingine ndogo ndogo. Nguvu za Mungu zimeshinda nguvu za giza.
kwa sababu ume wake ndio uko na shinda.
Uume.
Situondoe, utakuwa na option mbele, umunenge John kifunguo zake, ama uishi hivyo milele.
Mi nimeoshwa, na kama hizi ndo zilikuwa mpango zenu, zimeharibika zote.
Huyo atawika hiyo mambo amefanya kanisani, lazima tulipishe.
Mbona unatuacha? Yule mtoto mwingine atakunywa maziwa aje?
Sitaki msamaha wako mimi, sikuhitaji, sitaki babako, sikupendi. Hata ningekuwa na uwezo ningetoa mimba yako kwa taarifa yako. Nilishindwa tu kutoa, ningeitoa. Namchukia kama nilivyochukia babake.
What's up my people mazee, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali mazee, make sure mme like, share na msubscribe mazee, na tutashukuru sana. So kama mnaona hapa mazee, tuko na Pastor Joshua hapa na tuko na mzae ako pale na pia Mr. John amefika hapa, and the man himself, the man the myth. Daktari ako hapa na tutajua what's up venye kunaendelea na tujue the way forward maze. So Mr. John alikuwa amenipigia simu akaniita akaniambia, finally Oscar, I need my things back, and by things I think ana need gari yake back, but yeye ndo ataeleza zaidi alafu tujue kunaenda aje. So ni aje John John?
Poa sana Mr. Oscar. Yes, nafurahi tena tuko hapa na tuko na the man himself, daktari. Yes.
Maisha inakupeleka aje bros? Last time tulikuwa na wewe, last time tulikuwa na bibi ya Peter pale, mambo ilienda venye ilienda. Peter alikuinsult sana akisema anaweza lalisha hadi mama yako mazee, of which I apologize for that. Najua mi sikukuita hapo hiyo siku pia ndio upate ukuinsulted, unaona, so my apologies on that manze, Mr. John.
Apologies well taken. Niliumia sana after hizo insults za Mr. Peter, lakini yote pamoja najua kwamba daktari ashasuluhisha kila kitu. Kwa hiyo wala hata usiwe na shaka, insults ni part of human going na tunazikubali tu. Yes.
Ni aje mzae?
Niko fiti sana Mr. Oscar. Tumefurahia tumefika. Daktari yuko hapa na mambo imeshaanza kufanyika. Mambo hapa ni ku squeeze squeeze, watu wasqueeziwe mpaka kila kitu irudi. Yeah, kuna kubembelezana.
Ndio mzee, hata tu tunashukuru umefika hapa. Ni aje, watu wanasema nisikuita pasta, lakini mi nilikupata kama pasta. Sasa habari yako Mr. Joshua?
Niite tu na jina langu, title bado ni pastor. Liwe liwalo bado ni pastor.
So Pastor, Pastor Joshua uko aje?
Niko poa, bora wa afya, Mungu anasaidia.
Na utumishi kwa Mungu na pele, bado unaendelea na utumishi kwa Mungu na unatumikia pia tunaweza sema congregants wako.
Hey, hiyo that was a call. Hiyo ilikuwa call from God. Sasa mbona nikatae? Hiyo ilikuwa mwito. Niliitwa na Mungu. Sasa hiyo ndio kazi yangu. Na, na siwezi acha.
Uko sawa sasa lakini.
Niko sawa. Pale kanisani bado naendelea na kazi yangu. Na hiyo kazi sitaiwacha juu nilikuwa ni mwito kutoka kwa Mungu. Naam.
Na leo tutajua mbivu na mbichi Mr. Pastor. So habari yako daktari?
Mzee, mzee,
So leo kuna mambo ilikuwa imeitwa hapa. I'm not the affected person ama siko concerned, siko related sana na hii issue iko hapa, so ni ya Mr. John. So kama health wise, daktari uko vizuri before tuendelee?
mimi niko sawa, ijapokuwa mlinipigia simu sikuwa karibu, nilikuwa nimesafiri hii nchi hii, huyu mzee huyu Uganda hapo kwa Busia, hapo Busia Mbonda hapo nilikuwa na kazi huko, lakini nimekaa.
Oh, Uganda.
Hata huyu John alinipigia simu akaniambia, mzee unachelewa.
Oh, juru, ma ilikuwa imechelewa, ilichelewa sana hadi ikabidi tukaita ule bibi ya Peter, lakini finally umefika.
Nimefika na mtanisamehe kwa kuchelewa. Unajua kazi ni mingi.
Naelewa.
Kazi ni mingi, Mambo pia ni mengi.
Kabisa.
Na wakora ni wengi.
Wengi sana.
Si ndio?
Na matapeli.
Na mimi kama mimi nimetumwa na Mungu nasema hivyo, nimekuja kutengeneza nchi. Nimekuja kutengeneza nchi. Na kwa kipawa niliyopewa, ninawasaidia wale wanyonge, wale wasio na uwezo wa kuongea, wale wasio na uwezo wa kwenda kotini, wale wasio na uwezo wa kusaidia kwenye polisi. Ikikushinda kama John hapa ama hospitali unakuja si ndio?
kwako, Ndio.
Na John alinipigia simu, kaniambia kuna pastor, kaniambia nimwangalie.
Okay.
Na huyo pastor nimemwangalia, Oscario.
Ndio.
Huyo si pastor. Huyo ni suti amevaa tu. Anajiita pastor. Sawa sawa. Sina mengi.
Ni sawa daktari, tunashukuru kwa kenye umesema hapa. So John, ulikuwa umenipigia simu, kuna time ulikuwa umeita daktari, daktari alikuwa Busia venye amesema, ulikuwa unataka daktari hapo hapo live live, na alisema ukitaka muite live live. So alikuwa ametravel. Fortunately pia bibi ya Peter akanipigia simu tukamuita. So daktari alichelewa kidogo, of which ameapologize, alikuwa kazini. So sasa amefika. Reason ulikuwa umeniambia niite daktari ilikuwa gani Mr. Peter? Juu unajua mimi najua, daktari anajua, mzae anajua, kuna watu wajui pale reason umeita daktari leo. Sababu gani umeita daktari hapa Mr. John?
Daktari nilimuita ndio nipate mali zangu, na hiyo aswa sana sana ni gari langu ambalo nilinunua kwa pesa zangu tu, na nikamtunuku yule pasta msherati, yule wa Power Enter. Yeah, so nimeamua kabisa kabisa nalitaka, manake ilikuwa ni nguvu na jasho langu. Kwa hivyo ikawa ilikuwa ni juzi hiyo nilikuwa nampigia daktari akaniambia amesafiri kidogo, ameenda pale boda Busia kujaribu kusuluhisha mambo mengine, na nikaelewa. Lakini leo yuko hapa na najua vitu vyangu vyote ambavyo nilimtunuku huyu pasta msherati vitarudi, na mojawapo ni hilo gari langu. Yes.
Unataka tuanze na gari siku ya leo?
Siku ya leo bila shaka nataka hilo gari. Yes, manake pasta alikuwa kiburi sana. Alikuwa kiburi sana na nimeamua kabisa saizi sitaki kutenda wema niende zangu. Nataka gari langu. Na daktari nikimuona hapa naona mambo yatakuwa shwari. Yes.
Sasa pastor, umesikia kitu John ana demand. What's your say on that before niende kwa daktari na before daktari aongee? Unaweza sema aje kuhusu hilo demand la John, pastor?
Kwanza nashukuru. Amechukua nafasi yake kukuja hapa, nimechukua nafasi yangu kukuja hapa. Nikiangalia vizuri vitu zenye amesema zote nashangaa bado. Unajua kwa nini nashangaa?
Kwa nini pastor?
Gari nilipewa na Ivy. Inakuwaje tena John ndiye anaitaka?
Lakini pastor, nikuulize swali, na ni swali tu, swali si kwa ubaya.
Niulize.
Hiyo time ulikuwa unajua Ivy alikuwa housewife, yes or no? Swali langu ni la yes or no, Mr. Pastor. Unajua wewe pastor unataka kutuchanganya.
Ati hivyo, umejua siwezi rudisha hilo swali juu nikiangalia vizuri sijui. Mimi kwangu sijui.
Alikubali hadi yeye alisema John hakuwa anataka aende kazi, so alikuwa housewife. So unaweza kuuliza swali pastor, kama Ivy alikuwa housewife, anaweza pata wapi pesa ya kununua hadi gari? Pesa itatoka wapi? Housewife.
Sasa nikuulize.
Niulize pastor.
Mwanamke ni mwanamke anajua kujiweka. Unaweza chukua hata mwanamke wako umemweka pale. Kila siku unampea 1000 moja.
Ana save.
Ana save. Ondo unampea enda nunue chakula, lakini hata tumia hiyo pesa yote. Wacha nikwambie leo, mwanamke is very bright.
So gari itarudi ama unaona itarudi?
Mi kuangalia gari siwezi rudisha, akunipa. Mwenye alinipa gari akikujia nitampa. Lakini ye liwe liwalo, Aende wapi? Dunia ipasuke. Siwezi mpa gari na kuambia live mbele ya kamera.
Huwezi mpa gari.
Siwezi mpa gari. Nampa kama nani kwanza? Nampa kama nani? Siwezi. Na nakuambia siwezi. Full stop.
Sawa daktari. Nimeuliza pastor hiyo swali najua ulitaka nimuulize. So huyu umesema huyu si pastor na kuna vitu maybe anafanya. Nini yenyewe ungependa kusema kuhusu huyu pastor, na pia pastor ako hapa anakusikiza. Nini ungependa kuongea naye juu yeye anasema yeye ni mtu wa Mungu, of which hatuwezi prove, lakini wewe tunajua wewe ni mtu wa Mungu. So unaweza muongelesha na pia vitu zingine utasema. Hiyo ni department yako, siwezi ingilia kazi yako daktari.
Unajua nilikuwa naongea na John. John akanielezea tabia ya pastor. Na nikamuitisha jina na aliniangalia. Nikamwangalia nikaona huyu jamaa ni hatari. Anatumia jina la Mungu kueneza usherati. Analala na bibi za watu. Na wale mabimbi wanaenda kwa mabwana zao, wanawabembeleza ile wape pasta mali kidogo. Sijui pasta hana hii, tuende tuchange. Pasta hana hii,
Tuende tuchange.
Pasta anafaa afanyiwe shopping. Hiyo ni mambo anaendeleza. Anaishi kwa usherati na utapeli.
Na utapeli.
Na mimi Oscario,
Ndio daktari.
sipendi mtu anachezea jina ya Mungu, hata wewe unajua. Anaeneza injili ya mbaya. Aliunganisha watu vile John alinielezea bibi ya John kama bado ameolewa na John. Yeye kumbaliki.
Kabisa.
At the same time akalala na John, bibi ya John. Hiyo nimedanganya?
Ni ukweli.
Hata yeye mwenyewe hana bibi. Hata ukimuuliza bibi yake pale yako, hebu muulize kwanza bibi yako wapi?
Bibi yako wapi pastor?
Bibi yangu wako. Mbona unaniuliza hiyo swali?
Ongea tu na daktari pastor.
Daktari yupi? Umejua vile nilikuja hapa, nikaingia hapa, nikaketi hapa. Kuna tu vile nilikuwa nahisi vitu haziko sawa. Hata mkiangalia, nikijaribu kuangalia vitu, nashangaa daktari yupi? Umejua nimeshajiuliza hiyo swali hapa. Ndio maana hata akiongea nacheka tu. Juu sioni daktari hapa, daktari ni wa nini?
Huyo mtu umemuuliza swali ya jibu. Ananiuliza daktari wa ipi? Haya. Mimi natibu wezi. Natibu wezi, watu wanapenda usherati, watu wanalala bibi za watu. Mimi natibu hiyo. Hiyo ni ugonjwa natibu. Natibu wezi. Natibu wezi, sawa sawa. Natibu usherati. Sawa sawa. Na natibu maovu. Sawa sawa. Na ni nguvu za Mungu.
Oscar, wacha nikuambie. Hakuna udaktari hapa. Hizi ni daktari za mitishamba. Mnanitisha na vitu ndogo ndogo, sijui mbona. Mr. John, ukiniangalia hivi nakaa mtu wa kutishwa. Ukiniangalia hii sura vizuri nakaa mtu wa kutishwa.
Ndio John.
Huyu msherati stori zake zimekuwa nyingi tu. Na kuna swali aliulizwa na daktari hapa. Aliulizwa mke wake ako wapi. Na nikuulize Pastor Msherati, wewe ukiunganisha ndoa yangu, ulikuwa na mama kanisa, ulikuwa na yule mke wako, alienda wapi? Labda ujibu hilo swali ndio tuendelee, manake nakusikia una kidomodomo unamtukana daktari, na ni sawa tu, ni sawa tu, daktari anakusikiza, lakini tujibu, mke alienda wapi?
Mke alienda wapi pastor?
Tafadhali, tafadhali tumia lugha nyepesi, tumia lugha ya heshima. Unaniita Pastor Usherati? Tangu lini?
Unaona nikaa ako offensive kwako?
Mahali imefika hatutaelewana naye. Mimi nilikuja hapa, niliitwa.
Na kama hizi ndio vitu zenye niliitwa, heri niondoke.
Oscario, this guy is beating around the bush.
Ndio.
Mke ako wapi? That is the bone in contention. Nataka tujue huyu wife, huyu bibi yake, huyu mama kanisa alienda wapi?
Na ni kama hiyo swali hatutajibiwa, pastor. So daktari, hiyo swali pia ulisema niulize lakini ijibiwi. So hakuna haja tu cling kwa hiyo kitu, na hapa siku ya bibi ya pastor itafika daktari, si ndio? Sasa leo tumekuja kudeal na mambo ya pastor, si bibi yake ama nani mtu mwingine. So tuachane tu na hiyo daktari, ama unaonaje?
Niko na swali.
Ndio daktari.
John,
Yes, daktari.
unataka turudishe mali leo? Umesema ni ngapi?
Nataka mali yangu yote leo.
Peana kwa pasta.
Yes.
Nilisikia hata nyinyi ndio mlikuwa mnalisha pasta.
Yes, chakula yote sisi ndo pastor alikuwa anatutegemea.
Geuza bibi chakula. Sasa Oscario,
Ndio.
kwa Biblia inasema watu wanapewa second chance. Pasta tumpe second chance. Si ndio?
Ndio.
Ape kijana funguo ya ngale. Kama ako na mali ingine kijana mupe.
Juu, okay, hiyo mali ya ile gari, kale kagari kadogo yenye ulikuwa umepea Joy, ilikuwa logbook ilikuwa kwa jina yako, hiyo ndo alikuwa na kifunguo. Hii ya pasta sijui iko aje, ni pasta kuna logbook iko hadi kwa jina yake pia?
Logbook iko kwa jina yangu na hiyo ndo kitu ambayo hajajua. Ameishi kusema kwamba gari alipewa na Ivy, ambapo Ivy alikuwa ni mke wa nyumba tu. Sikukuwa nimemwekea biashara ama hakukuwa anafanya kazi yoyote ya kuajiriwa. Ivy alikuwa mwanamke wangu na nilikuwa nimeweka kwa nyumba manake pesa ilikuwa. Kwa hivyo kila kitu niliregister kwa jina langu. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambayo pastor hajajua.
So kitu unataka ni kifunguo tu na uachane naye.
Mimi bila shaka nikipata kifunguo kwisha. Mimi sina story na huyu msherati. Nikipata tu funguo zangu basi.
Na zile pesa zote ushaimpea, kuna siku za usoni ama siku za baadaye utakuja kuzihitaji?
Ni kama hata Oscario, I have lost count of the money ambayo nimempatia huyu mtu. Pesa nyingi zilikuwa, hata pesa za sadaka, sijui kama alishawaitumia. Pesa nilikuwa nampa pesa close to daily. Alafu bado shukrani ndio hizi.
Naelewa. Tuna daktari sasa, tufanye aje hapa juu nakuwa kizungumkuti, unataka kumpea another chance eh?
Unajua kwa sababu anajiita mchungaji wa Mungu.
Ndio.
Nataka nimpe wakati, mimi sina haraka. Yeye ndo aamue. Nataka kumuongelesha, jina yake ni nani?
Anaitwa Mr. Joshua, Pastor Joshua.
Joshua. Joshua. Joshua. Joshua.
Unaniita ama nini? Umejua? Umejua nimeanza kushangaa sana.
Ndio maana uitiki.
Nimeanza kuona vitu mingi sana hapa ndani. Na kuna vitu zenye zinaenda chini ya maji na nitakuambia.
Ndio daktari.
Huyu jamaa ako na mipango mbaya. Mbaya mbaya. Amepanga kutumaliza huyu njana. John yani na Mbamba. Huyu na ule kijana, kuna kijana mwingine. Unakumbuka wakati tulipatana nilikwambia kuna kijana anatoa watu kafara.
Ule wa mkongojo ile ambao.
Basi huyo na huyu wako kwenye grupu moja. Na si hizi kanisa. Si kanisa wenye unajua ngono ni imetoka kwa Mungu. Na haifanywi hivyo oeai.
Kiolelaolela.
Hizo ni spirit unaokota. Ni sawa sawa. Au hiyo kufanya fanya hiyo ndio inawaweka. Sasa usishangae hata akilala na mtu mwingine mwenye unajua. Hiyo ni kawaida. Na njoni huyu jamaa kuna plani. Na hata ni mzuri umeniita. Ako na plani kubwa. Kubwa. Sawa sawa. Oscar.
Ndio daktari.
John. Na Baba John. Mtaniruhusu nipige mtu kiboko. Kwa sababu ile hasira niko nayo, mimi sitaki kuongea naye Oscario. Anatumia jina la Mungu vibaya. Na nitakuambia kenye nitamfanyia.
Amelalala na bibi za watu. Nataka mimi sasa Oscario, njoni utaniruhusu. Oscario,
Ndio daktari.
kama mguu inaoza si unakata miguu,
Unakata.
si ndio? Unachukua mti kama unatembea nayo. Sasa kama kitu iko na shida si tunaondoa? Ama Oscario unaonaje kwa hiyo maneno?
Naelewa daktari, hata pastor we mwenyewe ndio ulisema in relation to wale watoto wa John, ulisema kama hao watoto wanasumbua hivi hivi na wakata na watupa. So yeah, daktari yako right. Mkono ikileta shida unaikata, mguu ikileta shida unaikata. Na unakubaliana na daktari kwa hiyo ama?
Hiyo ni ukweli, sijakataa.
Ndio.
But swali langu ni, umejua nimeanza kujiuliza maswali mengi kwa kichwa yangu. Pia tena nimeanza kuona vitu zingine zenye haziendi, hata Mungu ananionyesha tu vile niko hapa.
Kwa nguvu za Mungu zimeingia kwako.
Kwa nguvu za Mungu nimeona kuna vitu haziendi hapa. Na nataka kusema live mbele ya kamera. Si mlileta kamera?
Ndio.
Unajua wanasema siku zote ukiona mali umefinyika, hiyo kitu yenye inakufinya, hiyo kitu ndo naacha. Lakini wacha niseme wazi. Kumbe huyu anaitwa Mr. John. Hey, kumbe hizo mali zote hazikuwa mali safi. Hata nikiangalia, unajua hata nimejaribu kuangalia macho yake, nimejaribu kuangalia macho ya daktari.
Kwa nini unasema hivyo pastor?
Nashuku sana hizi mali si mali safi.
Za John sasa zile.
Za John si mali safi. Kitu inaniambia na ni kitu yenye naona.
Unaona zilitoka wapi?
It's like huyu si daktari, huyu ni devil worship. Hata ukiangalia vizuri, hata nikiangalia vizuri, hapana. Unajaribu kunitisha na vitu zingine ndogo ndogo. Nguvu za Mungu zimeshinda nguvu za giza, na kuambia wazi mchana kama kila mtu ataona.
Ndio daktari.
Huyo jamaa umemuuliza swali. Amesema John mali yake imekuja kishetani. Sasa siyafanya hivi yeye kama pastor, gari ilinunuliwa na pesa ya kishima shetani, si ndio? Si anamaanisha?
Ndio daktari.
Si amrudishie yeye pasta anatumia gari ya mashetani.
Unatumia gari za mashetani, ndio.
Huyu jamaa sijui ni wale watu wa kulamba asali kwa buyu, wanasema buyu la asali. Yeye analamba, likishakuwa kabisa ni buyu liko empty. Sasa anaanza kusema ilikuwa ni kishetani. Mbona hiyo mali yote umekuwa ukipokea kutoka kwangu? Mbona haukujua ilikuwa ya kishetani? Saizi ninapo demand ambapo nataka gari yangu, sasa imekuwa ni ya kishetani.
Wacha nikuambie jinsi ambavyo nimeona umejibeba leo na jinsi ambavyo umekuja, sijui unaniambia mtu umeokota, unanikujia ati daktari. Umejua kuna ile kitu huwezi ona, lakini kuna ile siku yenye Mungu ataifungua uione, na leo ndio unaiona. Kumbe mali zako hazikuwa mali za ukweli.
Rudisha hiyo mali gari yenye iko ya ukweli tafadhali. Niharibia wakati.
Gari nani alinipa? Hiyo ndio swali langu. Wewe unakuja kama nani? Kwanza we ni nani?
Ndio.
Nimekwambia hii Mungu yako ikileta shinda, ikianza kuoza, tunaenda hospitalini inakatwa, si ndio?
Ndio.
John, kidole ikifura, ikioza, si unaondoa.
Yes. Unaikata, inatoka.
Huyu mzee analala na bibi za watu. Na nisikudanganye, nataka kufichua siri. Amelala na bibi za watu kanisani kwenye madhabahu hapo mbele.
Amelala na watu kwa pulpit hapo mbele.
Pale watu wanaabudu hapo.
Kanisani, si hata kwa
Analalisha hapo. Niambie. Huyo ni mtu wako sawa kweli? Na kwa makosa kama hiyo, kwa sababu ume wake ndio kuna shinda.
Uume.
Si tuondoe.
Juu hiyo uume ndio inafanya alale na bibi.
Na bibi za watu hadi kwenye pulpit. Pastor, unalala na, it's a yes or no question na maybe unaweza explain. Unalala na watu kwenye pulpit hapo mali watu wanakaa wakiabudu, wakipiga magoti, wakiomba Mungu msamaha?
Oscario,
Ndio, Pastor.
kuna ushahidi? Hiyo ndio swali langu. Kuna ushahidi?
Ndio.
Acha nimpe ushahidi. Nataka arudishe mali ya huyu kwanza. Lakini ni kama nimedanganya, nikimguza na hii kitu hakuna kitu tamfanyikia.
Okay.
Wacha nikuambie Oscar. Wacha nataka kuambia John kitu yenye ajui. Maisha yako iko hatarini. Kama ni hizi ndio vitu zenye unafanya, maisha yako iko hatarini kabisa, na kuna siku utalia.
Kiaje?
Rudi kwa Mungu, Mungu anakuhitaji.
Narudi kwako.
Rudi kwa Mungu, Mungu anakuhitaji. Wachana na sijui daktari wa mitishamba. Hizo vitu hazitakusaidia maishani yako yote. Utazidi kutumikia pesa zako zote. Ndio maana kumbe ndio maana mali inaisha. Unaona sasa hivi vile amekonda. Kumbe anatumia nguvu za giza za shetani. Anaenda kwa daktari wa mtishamba anadanganywa. Sasa hivi anadanganywa ati nilikuwa nalala na mtu, nalala na watu wengine kwa pulpit. Sasa sikia, umejua anaambiwa kwa psychology, yeye ana believe hizo vitu ni ukweli. Kumbe anadanganywa, anaoshwa. Lakini baadaye siku yenye macho yake itafunguka na kuambia Oscar hapa mbele ya kamera kama watu wote anaona, watu wote wanaona. Huyu kijana atazidi kulia na vitu zake zote zenye anafanya, atarudi nyumbani kama ako mkono mtupu.
So Pastor, swali ya mwisho before nipe daktari usukani, ile usukani sasa ya ukuu, ile kali sana ni gari ya John, hata kama ilikuwa yake ama ya mke wake, hiyo gari utarudisha ama haurudishi Pastor? Hiyo ndio swali tu yangu ya mwisho na kuuliza.
Kwanza wewe unaniuliza kama nani?
Kama mtu wa media mwenye niletwa na Mr. John, nikuuliza maswali. Hiyo ndio kazi John alinitia, nikuuliza maswali
Okay. Wacha niweke peupe, gari sirudishi. Na nasema kama kila mtu anaona, mbingu yote inanitazama, kila mtu ananitazama.
mbele ya daktari.
Mbele ya daktari, sijui daktari, daktari gani? Miti shamba ndio mnanitisha nayo. Sirudishi, fanya kitu yenye unaweza fanya. Umesema kama mguu inakuwasha sijui nini utakata. Si ukate, si niko hapa.
Anataka kukata uume.
Si wakate aume, tuone nini itafanyika.
Uume wako huyo.
Mimi? Mimi nimeoshwa na damu ya Yesu.
Ndio.
Hawezi fanya kitu.
Huyo jamaa huyo Pastor Sherati ni anatupotezea tu muda na mambo yake tunayajua.
So tudili naye haraka haraka.
Huyu Pastor Sherati, je, naweza kukuomba Pastor Sherati, omba Mungu asimamishe dunia ushuke. Hapo ndio mahali umefika. Sababu ile inaonekana ni kama naweza kufanisha kama mfano wa nyani mwenye ukimwambia asali ni tamu kuliko ndizi hawezi akakubali. Unasikia?
Wacha nikuambie kitu.
Kidogo daktari aongee.
Unajua Baba John anaongea vizuri, na mimi huyo mtu sitaki kumpea muda haribu jina ya Mungu. Anaambia wengine ameokoka. Kuna Bible verse inasema do not commit adultery. Usinyemelee bibi za watu. Usitamani ambacho yenye si chako. Si ndio? Si ndio John?
Yes, kweli kabisa.
Natumai wewe hujaifanya hivyo, si ndio? Sasa Oscario, tutashinda hapa hadi kesho.
Ndio daktari. Ndio kweli kweli.
Na ni shughuli moja imenileta.
Mi wewe ukiniambia uko ready, mi daktari am ready.
Si ni sawa John?
Ni sawa sawa daktari.
Baba John.
Ukweli kabisa.
Si tuanze mambo.
Hii mambo tumalize.
Mambo yangu.
Unajua ushango tunapenda kufanya vitu mbio mbio. Kwa sababu giza inaingianga mapema, si ndio? Na hatuna stima. Ningependa tushughulikie jamaa. Sawa sawa.
Ndio gari irudi.
Hakuna kitu kingine tunataka si ningali. Na meza mangali ni kishetani.
Gari ni ya kishetani, alisema hivyo.
Sasa Pastor Joshua huyu alikuwa na jina ya Biblia. Joshua Nitakung'oa ume wako na utakuwa na option mbele, umunenge John kifunguo zake ama uishi hivyo milele. Sawa sawa.
Wacha nikuambie, wacheni kunitisha na vitu zingine, nguvu za giza. Mi nimeoshwa, na kama hizi ndo zilikuwa mpango zenu, zimeharibika zote kwa jina la Yesu, zimeharibika. Kwanza we mzee, unaweza chukuaje nafasi yako unapoteza mtoto wako hivi? Unachukua mtoto wako unampeleka kwa nguvu za giza. Jamani mzee, surely kumbe wewe ndio unaharibu mtoto. Tafadhali na kuomba Mungu akusamee, lakini nawaomba mrudi kwa Yesu.
Pastor Sherati,
Tusiongee sana mzae, tudili tu na pastor.
Pastor Sherati, wacha tuseme hivi, wacha kutetea mambo na kujitetea na mambo na Yesu. Kila kitu chenye uko nao umezoea za vitu zinakuja tu, wewe unakula tu za bwerere, hujui vile zimeundwa, unarudisha.
Huyo jamaa amelindwa na Mungu, si ndio?
Ndio.
Na kazi yangu ni ya Mungu, si ndio? Sasa wacha tuone nani ni mtumishi, si ndio?
Kati ya wewe na Joshua, kama Joshua nguvu zake zinatoka kwa Mungu, punishment haitafanya kazi.
Hakuna kitu atafanyika. Nitamunguza hivi ni mweyo makende. Ukiona afanye kitu, huyo ni mweupe kama pamba. Ukiona ameng'oka makende hapa, ameanza kulialia hapa kama mtoto mndongo. Na Oscario, huyo atawika. Hiyo mambo amefanya kanisani, lazima tulipishe, si ndio? Na njoni wewe usijali. Nilisikia Oscario aliniambia unataka kufanya kazi moja kwa moja. Mimi hata uniite nikiwa wapi nitakunja. Acha tundili na hii Oscario.
Tuanze kazi.
Acha niamuke hapa. Niende pale. Utaniruhusu kidogo tu.